Mshambuliaji Musa Hassan Mgosi anakumbuka bao la dakika 90 na ushei la kiungo Mkenya Hilary Echesa lilivyoipa Simba ushindi wa magoli 4-3 Aprili 18 mwaka 2010 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Awali mabao ya Simba yalifungwa na Uhuru Suleiman dakika ya 3, Musa Mgosi mawili dakika 53 na 74, na Yanga yakafungwa na Athumani Idi dakika ya 30 na Jerry Tegete mawili pia dakika ya 69 na 89.
Naitwa Musa Hassan Mgosi, mshambuliaji wa zamani wa timu ya Simba Sports Club ambao nilijiunga na timu hii toka mwaka 2004, wakati timu hiyo nilikuwa toka timu ya Mtibwa Sugar. Mechi ambayo naikumbuka kwa season zote ambazo zimepita ni mechi nyingi, lakini mechi ambayo iko katika kumbukumbu ya kwangu mimi ni mechi ya Aprili 18, 2010. Mechi hiyo ilikuwa na msimko, ni mechi ambayo pia Simba walichukua ubingwa bila kufungwa. Kwa maana Yanga hawakutaka kufungwa ili Simba watangaza ubingwa. Lakini katika kumbukumbu zangu mechi hiyo ilikuwa kivutio kikubwa kwa washabiki, kwa wachezaji, lakini pia maandalizi ya timu zote mbili zilikuwa nzuri zaidi. Mechi hiyo goli la kwanza nafikiri alifunga Selemani Uhuru na Asmani Chuji aliweza kusawazisha goli ikawa ni 1-1, lakini baadaye pia dakika ya 53 niweza kufunga goli la pili na baadaye pia Jerry Tegete akaja kusawazisha goli. Na dakika ya 56 au 76 nafikiri nilifunga goli la tatu ambayo ilikuwa ni mbili kwa ilikuwa ni goli 3-2. Lakini baadaye Jason Tegete tena aliweza kusawazisha goli ka score maana kwa dakika ya 80 kama sikosei, mechi ile ilikuwa kwa goli 3-3, lakini dakika ya 90 washabiki washaondoa wakijua ni mechi ni ya draw, ni mechi ambayo pia Simba angeweza kufanya vizuri zaidi au Yanga angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini kitu ambacho kitarajiwa na mchezaji yoyote lakini na washabiki yoyote. Hilary Echesa aliweza kufunga goli la 4 kwa shuti kali ambayo kama mita 30 ambayo iliweza kupa ubingwa, lakini vile kutupa ushindi katika mechi ile ambayo ni ya 2010. Nafikiri kumbukumbu hiyo itabaki kwangu na kwa wapenzi wote wa mpira. Mechi ambayo hii leo nafikiri timu zote zimejiandaa vizuri na washabiki wajiandaa vizuri, lakini mara nyingi kwa washabiki wanakuwa wana kelele nyingi, maneno mengi, lakini mwisho wa siku niwaombee timu ya Yanga, niwaombee timu ya Simba mchezo mzuri kwa sababu ni kioo cha jamii katika mechi ya leo, lakini nyama nyama zivutia Simba kwa sababu ni muhimu sana kuweza kupata pointi 3 katika mechi ya leo.